Mafunzo haya wakuu wa idara wote wanashiriki pamoja na baadhi ya subordinates au wasaidizi wao kulingana na center zilizopo kwenye hiyo idara. Mafunzo haya ni ya siku 5 na kwa kiasi kubwa sana yanatumia matumizi ya mfumo wa kielektroniki, maana internet, na kwa kuwa huu mfumo PlanRep web based ambayo ni mfumo mpya kabisa ambao haujawahi kutumika nchini, umeanza kutumika rasmi kuanzia tarehe 5 Septemba 2017. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alishazindua Dodoma. Kilichobaki ni washiriki waliobaki katika halmashauri kupitia huu mfumo na kuanza kuandaa bajeti ya mwaka 2018 2019 ambao kulingana na mzunguko wa bajeti inatakiwa ianze mwezi Oktoba 2017. Lakini kwa niseme tu tofauti ya mfumo huu na ule mfumo uliopita, mfumo huu ambao ni web based PlanRep kwa kiasi kubwa utahusisha ushiriki wa karibu sana wa wadau wote katika idara. Mfumo huu utamhitaji mkuu wa idara mwenyewe kushiriki katika kuandaa malengo ya utekelezaji wa bajeti na ataandaa viashiria vya hayo malengo. Na baada ya hapo wale wengine ambao ni wasaidizi wao wataandaa shughuli ambayo itajibu yale malengo ambayo wamekubaliana. Kwa hiyo walioko hapa hawa watashiriki moja kwa moja katika kuandaa target, kuandaa viashiria, kuandaa hizo shughuli na vitu vyote vinavyohusisha hiyo target kutekelezwa. Kwa hiyo unategemea kwenye ngazi za idara huko, kabla hajafika kuingiza budget kwenye mfumo, watakuwa wameshirikishana vya kutosha. Kwa sababu tukitoa mfano upande wa elimu, walimu ni wengi. Huwezi kila mwalimu akaja akasema alete mahitaji yake. Kwa hiyo afisa elimu maana ya msingi na sekondari watahusisha kwa karibu wadau wote wanaohusiana na mambo ya elimu ili kuja na mpango wa idara au wa sekta ambao unajibu maswali ambayo yanahitajika.